Huyo gavana wetu apigwe makofi mazuri. Wale wanaoenda kupita mbele ya jukwaa ya wageni wetu wa heshima ni Kenya Police Service, ikiongoza Inspector David Waweru akisaidiwa na Sergeant Gatimu. Kikosi ya pili ambayo inafuata ni mambo ya kupendeza, mambo ya kujivunia uhuru, mambo ya kufurahia yetu kuja kujionea wanyama hao. Kwa hiyo tunawaheshimu sana bendi yetu kwa sababu ya kuonyesha uweledi wenu katika siku ya leo, siku ambayo ya
My land, my motherland. We cry for you, dear Kenya. We need a Kenya of the past. A Kenya of grace.
Kama uko tayari mjitayarishe, karibia. Na Nyeri County, naona vile wamejipanga, wao ni maridadi, ni timu ambayo itaenda mpaka iweze akiwa mako pale akujie mtoto. Asante.
Office or public office, the officers become the trustee of the people. With a
Ningetaka kuambia watu ya Nyeri, kama unataka kujisomea BBI na hauna nafasi ya kupata, tafadhali tembea Ruremo ofisi kutoka kesho, tutakupatia kopi yako ya the summarized version of BBI ujisomee. Twehamwe. Twehamwe. Watu ya Nyeri, mkuje mjisomee BBI, muje mjichukulie kopi yenu, mkuje mjisomee. Tukiingiza siasa kwa kazi ya security tutaharibu. Tuko pamoja? Watu, kila mtu afanye kazi yake. Mimi nimechaguliwa kama mbunge nitengeneze sheria, niangalie pesa za watu, pesa za serikali. Tuko pamoja? Na nisimamie watu wa Nyeri. Hiyo nitafanya.
Kwamba kaunti hii na gatuzi hili halitafanywa uwanja wa vita vya kisiasa kutoka kila sehemu zinaletwa katika kaunti ya Nyeri. Sisi hatutakubali. Sisi tunataka kuendeleza. Na ndio nikasimama wa Magana, amin, kule Giakanja, na nikasema hatutakubali viongozi wanatoka sehemu mbalimbali kuja kupigana na viongozi wetu. Kwa sababu leo itakuwa Wambugu, kesho itakuwa Rigathi, kesho kutwa itakuwa Kanyugo. Hatutakubali. Kwa sababu gani? Watu wasituone wajinga. Hapa ndio wanaharakati wa Mau Mau walitoka na tutiko.
Kaunti ambayo imekuwa na sifa kwa miaka mingi sana ni kaunti ambayo imekuwa mfano kwa mambo ya maendeleo, mambo ya masomo, mambo ya amani. Ningependa kuwasihi viongozi. Unajua, Rais amesema hapa, ukipatiwa responsibility, hiyo responsibility ufanye na heshima. Siasa inakuja na itaenda, lakini nchi na wananchi wataendelea kubaki. Nyinyi vijana, mwanasiasa Atakupatia 400 uende urushe mawe, lakini wakati utashikwa na hawa security officers utabeba msalaba yako wewe mwenyewe.